Upande wa madai umeiomba Mahakama Kuu ya Dar es Salaam kusitishwa kwa shughuli zote zinazohusiana na uchaguzi wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania mpaka pale kesi ya msingi namba 98 ya mwaka 2021 itakaposikilizwa. Ombi hilo limewasilishwa na mawakili wa mdai ambaye ni Ali Salehe mbele ya Jaji Edwin Kakolaki hii leo katika mahakama hiyo, kesi hiyo ilipofikishwa mahakamani hapo kwa ajili ya kutajwa. Kesi hiyo namba 98 ya mwaka 2021 iliyofunguliwa katika mahakama hiyo na Ali Salehe dhidi ya TFF na bodi ya wadhamini kuhusu mchakato mzima wa uchaguzi mkuu wa TFF imeahirishwa hadi saa 6 mchana kwa ajili ya uamuzi. Hapo jana Mahakama Kuu ilitoa wito kwa rais wa TFF Wallace Karia, mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi na bodi ya wadhamini ya TFF kufika mahakamani hapo kujibu hoja ya kwa nini uchaguzi wa rais wa TFF usisimamishwe.
Kwa majina mimi naitwa wakili Frank Chacha, wakili wa mleta maombi Ali Salehe. Shauri lilikuwa limekuja kwa ajili ya kusikilizwa kwa mara ya kwanza, na shauri hili lipo mbele ya Jaji Kakolaki, na tumepata fursa upande wetu wa kufanya maombi yetu madogo, na maombi hayo na upande wa pili wamepata fursa ya kujibu, lakini maombi hayo maombi madogo kwa maana ya uchaguzi kusimama kwa muda ama shughuli zote ndogo zinazoendelea kama kampeni pamoja na printing ya ballot na vitu vingine kusimama mpaka shauri dogo namba 203 litakaposikilizwa. Kwa hiyo mahakama imeahirisha kwa muda huu mpaka saa 6 mchana ambapo itatoa maamuzi juu ya hayo masuala matatu.
Nikiripoti kutoka Mahakama Kuu ya Dar es Salaam, mimi ni Emmanuel Samuel wa TBC Online.